Na atakaposhinda ataibuka mshindi. Amina. Tunasema kwamba tunapopitishwa katika moto, baada ya kupita katika moto tunaibuka na kung'ara kama dhahabu. Haleluya. Yesu anapokupitisha kwenye hiyo vita, anajua kwamba mwanangu ninampitisha hapa, kule mbele kuna mengi ya thawabu ambayo nimemwandalia. Haleluya. Hebu simama tu na Mungu, simama na hili neno ambalo ndilo faraja. Usiseme kwamba mimi ninauguza, huyu ninayemuuguza sasa hivi ana hali mbaya sana. Hata katika hali ya kibinadamu tumemkatia tamaa. Kuna watu wanauguza mpaka wanaanza kuuliziana siku. Yesu atusaidie. Wewe mtu ambaye umeokoka usifikie hatua hiyo. Kuna watu wanaenda kumwangalia mgonjwa, wanatoka wanasema, ah, sijui kama jua litazama. Yesu atuhurumie watu wa Mungu. Hebu sisi tusiwe kama wa mataifa. Sisi tunajua tunalo neno la Mungu ambalo hili gongo ni faraja yetu sisi. Tunapokuwa tunapitia changamoto, tunapokuwa tuko kwenye vita, tunapokuwa tuna wagonjwa, hebu sisi ndio tulete neno la tumaini. Haleluya. Hebu wewe ndio uwape tumaini familia. Wanapokuwa wanasema huyu mgonjwa sijui kama jua litazama, waambie kwamba Mungu ninayemwamini atakwenda kumponya. Haleluya. Mwambie atasimama tena, kwa sababu kusudi la Mungu bado linaishi ndani yake. Mungu hawezi akaruhusu kumchukua mtu kama hajatimiza kusudi ambalo amemleta hapa ulimwenguni kulifanya. Amina, watu wa Mungu. Hebu simama tu wewe, waambie tusome neno la Mungu. Wakisema kwamba tumefika mwisho, hata na hela hazionekani, waambie fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kama pesa zimeisha za kumtibu Mungu ataagiza kutoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi vitoe kwa ajili yake. Haleluya. Hebu wewe sasa uwe tumaini katika familia yako. Na wewe usikubali ile huzuni walioibeba watu wasioamini, na wewe unaibeba inakuvaa, kwa sababu huzuni ni roho kamili. Hii roho imeshaivaa familia. Familia wanasema sasa tumefika mwisho na tusubiri tu Mungu atamchukua lini. Na wewe sasa ukikubaliana na familia, hii roho ya huzuni inakuvaa. Na hii roho ya huzuni kisha kuvaa, ina maana wewe hauna tumaini, haumjui hata huyo Mungu unayemwamini. Yesu atusaidie. Lakini wewe unatakiwa uwe tumaini kwao. Waambie kwamba hapana, Mungu wetu bado anaweza. Mungu wetu bado anajibu. Mungu wetu bado anatosha. Oh, haleluya. Hebu simama tu wewe kwenye nafasi yako. Waambie kwamba hakuna huzuni. Hebu waambie kwamba kuna faraja baada ya huzuni. Haleluya. Mfalme Daudi akamwambia Mungu, akasema kwamba hii huzuni imenichosha, siwezi tena kukaa na hii huzuni. Mungu, ifike mwisho. Kama ni vita nimevipigana, kwa nini bado ninakandamizwa? Yesu atusaidie kanisa la Mungu. Mungu akanyosha mkono wake akamtoa Daudi. Daudi akawa mshindi. Haleluya. Lakini pia unapokuwa na wasiwasi, tusome kitabu cha Yeremia sura ya 29. Unapokuwa na wasiwasi, umepita katika hali ya wasiwasi, soma Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka wa 13. Yeremia 29 11 mpaka 13.
Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 hadi wa 13, neno la Bwana linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Amen.
Amina. Neno la Mungu liko wazi katika kitabu cha Yeremia. Linasema kwamba utakapokwenda kumuomba Mungu, yeye atakusikiliza. Utakapokwenda kumtafuta, yeye atakuonekania. Lakini ukimtafuta kwa moyo wako wote. Haleluya. Hebu ujue kwamba sisi hatuhitaji kukaa kwenye huzuni. Kuna faraja baada ya huzuni. Umeokoka muda mrefu, umepitia changamoto muda mrefu, umechoka muda mrefu, umekata tamaa muda mrefu. Hebu asubuhi ya leo imefikia tu umepata mpaka wasiwasi. Kuna wengine hata unatembea katika wokovu kwa wasiwasi. Ukiona watu wanasema walokole, wewe unajificha. Unasema wasije wakajua na mimi ni mlokole. Wasiwasi ile imekutawala. Huzuni ile umekaa umeibeba. Unasema wataniuliza, kama wewe unasema umeokoka, mbona Mungu wako hatumuoni yuko wapi? Mbona maisha yako bado ni magumu? Mbona bado unauguliwa? Mbona bado unafiwa? Mbona misiba na huzuni zimekuandama? Huo wokovu wako uko wapi? Unaanza kuishi kwa wasiwasi, unaanza kuishi kwa hofu, unaanza kuogopa, unasema siwezi Nikasimama pale nikiwashuhudia, wataniuliza Mungu wangu huyu ni yuko wapi? Hebu Yesu atusaidie asubuhi ya leo. Si unapokuwa kwenye hali ya wasiwasi, chukua Biblia yako, kaa chini, fungua Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka 13. Hebu soma neno la Mungu na ulitafakari. Hili neno likubadilishe, likutoe katika hali ulionayo. Haleluya! Hili neno likutoe hapa, huu wasiwasi ukuondoke. Neno la Mungu linasema kwamba utakapomtafuta Mungu tena ukamtafuta kwa bidii, yeye ataonekana. Utakapomuomba atakusikiliza. Unapitia kwenye hali hii kwa sababu umeruhusu roho ya huzuni ikutawale. Pole, kwa sababu umeruhusu roho ya huzuni ikae ndani yako. Hebu asubuhi ya leo tu amka, sema ninapita kwenye wasiwasi sawa, nina hofu sawa. Pengine unatafuta kazi uzipati, unasema ukienda kusema pale, unasema ile kazi wanataka mtu ambaye atakuwa mwaminifu, lakini ukienda wasiwasi umekujaa, unasema nikisema mimi ni mlokole, wanasema walokole wanasemaga ukweli tu, na hii kazi inahitaji uongo. Hebu nenda pale mbele, waambie mimi nimeokoka, ninahitaji hiyo kazi. Kama Bwana wa majeshi aishivyo, hiyo kazi kama ni ya kwako utaipata. Haleluya! Hebu mwambie Mungu kabla hujaenda, hata huu wasiwasi. Kuna nafasi zimetoka zinahitaji watu wenye elimu. Elimu unayo, lakini unauoga. Mimi sina mtu wa kunipeleka, mimi sina mtu wa kunisaidia, mimi sina pesa ya kuhonga. Hebu kwenye huu wasiwasi wako mwambie Mungu, ninasimama na Yeremia ya 29. Neno lako linasema nitakapokuomba utasikia, lakini nikikutafuta kwa bidii utaonekana. Mwambie Mungu, ninakuhitaji. Piga magoti umuombe Mungu, lakini toka nenda kaonyeshe bidii ya kutafuta. Haleluya! Nenda katafute kwa bidii uone kama Mungu hatafungua hiyo milango ya baraka, kwa sababu umesimama na neno la Mungu. Usiruhusu hii huzuni ikutawale. Usikae tu ukasema mimi nilishatafuta sana. Ulitafuta kipindi bado hujajua kwamba neno la Mungu ni faraja, bado ulikuwa hujaelewa kwamba huzuni sio sehemu ya maisha yako. Asubuhi ya leo nakutia moyo, utakapoondoka mahali hapa, hebu ondoka na neno la ushindi. Mwambie Mungu, huzuni sio sehemu ya maisha yangu. Amina. Mwambie jirani yako, huzuni sio sehemu ya watakatifu. Mwambie huzuni sio sehemu ya watakatifu. Amina. Huzuni sio sehemu yako. Ni wale mataifa ndio wanaotakiwa kutaabika. Hebu lishike tu hili neno la Mungu, simama nalo vizuri. Yeremia anakuambia mtafute Mungu kwa bidii. Kaza katika kumtafuta Mungu. Ukikaza kumtafuta Mungu, huzuni sio sehemu yako. Lakini tunakuwa na wasiwasi na hofu nyingi kwa sababu hatujasimama vizuri na hili neno la Mungu, kwa sababu hatujataka kujua kwamba kuna faraja baada ya huzuni. Haleluya.